Baba Poverty.
Nini mke wangu?
Unajua mambo mengine mimi nimekaa hapa leo nimewaza.
Nini mke wangu?
Hao wageni wamefika huko.
Ndio.
Mwanao kamleta mgeni.
Sawa.
Humu ndani kama unavyojua hakuna unga mume wangu humu, hakuna maharage humu, hakuna sijui dagaa humu. Haya, tunamfanyaje wewe mtoto wa watu? Kwanza mwanao umeongea naye?
Mimi mwanangu sijaongea naye, lakini pia mke wangu nawe una makosa. Hivi kuanzia juzi kwa nini ulishindwa kusema hata humu ndani hamna kitu? Kwa sababu mimi ninavyoishi najua kabisa wewe ndio unaandaa maandalizi humu ya mchele. Mimi nafanya kula tu hapa. Ninachoangalia nimekuachia hela. Sasa saa hizi unaniambia nimeongea na mwanangu. Mimi mwanangu bado sijaongea naye.
Mama.
Mwanao tena nini tena?
Vipi?
Mama, hawakunifanyia hivi mimi.
Ukufanyaje?
Wamenitoa nywele zangu. Mimi toka nimekuwa mimi sijawahi kufanya kitu kama hichi mama.
Hebu kwanza, hebu nyamaza kwanza, usije ukatupigia kelele humu ndani, majirani wakaja wakajua humu ndani kuna msiba, kumbe msiba hamna, shida umetolewa vitu vya chini.
Tena uchuru. Kwanza uchuru anaanza uchuru. Sasa unacholia unalia nini?
Jamani, maajabu haya. Sasa kama ulikuja huku kuchafu, watu wamefanya usafi, hapo kuna shida gani tena?
Mama, usafi huo nitakiwa nijifanyie mimi mwenyewe, sio nifanyiwe na mtu ambaye simjui.
Labda umechelewa leo, una siku ya tatu ndani mwanangu.
Mume wangu. Mume wangu.
Jamani, mbona maajabu sasa?
Mimi sijawahi kufanya kitu kama hichi, kimeniuma.
Imekuwaje?
Wamenitoa nywele za huku.
Ah, mama. Baba. Mama.
Mambo mengine ya aibu.
Baba. Imekuwaje tena mbona hivi?
Kumbukeni mimi ni mgeni, kwa nini nafanyia kitu kama hichi mimi?
Unajua mwanangu huyu mkeo anataka kutuaibisha tu hapa nyumbani. Kwa hiyo mlikotoka mlishindwa kusafishana huko mkaja mkatuletea aibu hapa. Hapa nani amnyoe mke wako?
Mama, kwa hiyo nimekosea kuongea?
Nura.
Umekosea. Ungemwita mume wako, mume wangu njoo huku ndani kuna faragha, mkaonyeshana.
Lakini mama, hebu labda niulize, na huu utaratibu ni utaratibu wa aina gani?
Lakini nini na wewe?
Ah, yaani nauliza huu utaratibu ni utaratibu gani?
Wewe una ushahidi. Sasa unavyosema lakini mama, maana yake mama yako anamaanisha ndio amenyoa nani mke wako.
Baba, huyu sio mtoto mdogo anachozungumza.
Wewe unataka kuniambia hizo nywele za chini za mkeo mimi ndo nimezinyoa?
Sasa mama, zimeenda wapi? Na
Baba, sema na mwanao. Sema na mwanao.
Mama, sina
Yaani wewe unajua kabisa unamvunjia heshima mama yako.
Oho. Hey.
baba, mimi nataka bwana, nataka nywele za mke wangu bwana baba.
Mama yako ndio alomaanisha. Safari.
Jamani.
Tulia.
Kuna nini tena?
Chini
Nimekuja nimaliza hili, nimekuja nimeingia lingine.
Ndio kazi ya ujumbe hiyo.
Hebu kwanza nikawasikilize. Nyinyi mna mtajua wenyewe na mambo yenu.
Huyo kupiga kabisa.
Jamani, subiri, hebu subirini kwanza.
Kazi yako mama mjumbe.
Hebu mwacheni kwanza. Haya, mwizi kaiba nini? Maana mwizi huyo simuoni na deki, simuoni na TV. Haya, huyo mwizi kaiba kitu gani?
Mimi ndo dada yangu ndani chupi zangu, nataka nguo za nataka nini chupi zangu. Kaniibia.
Kaiba chupi zako.
Ndio.
Sasa ushahidi uko wapi?
Hizi hapa hizi.
Jamani.
Hapa hizi hapa chupa zaiba.
Wangu ndo nini hawa?
Alafu isitoshe mjumbe walikuwa wawili.
Sasa mwingine.
Sasa walikuwa wawili, mwingine yuko wapi? Kwa hiyo mmemkimbiza mkamkamata huyo huyo, mwingine yuko wapi?
Huku wanaiba hadi chupi.
Ndio, kama unavyoona.
Sasa mwizi huyo mwizi wa pili mwingine yuko wapi? Kwa hiyo mmemkimbiza mkampata huyu mmoja. Haya, mmoja akakimbilia hapo. Chochoro gani?
Wewe unaonekana unataka kunitaja, unanibandulia macho kama bandu bandu. Wewe unaiba hadi chupi ndugu yangu wewe, vipi ujana gani unafanya hivyo wewe?
Tulikuwa wawili, tulikuwa na huyu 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 anataka kunipiga huyu huyu, tulikuwa naye.
Nani nani? Mimi sio mwizi bwana. Mimi sio mwizi. Wewe kuna mwizi hapa kumbe. Kwa mwizi kabisa, mwizi na mwizi. Sio mwizi jamani. Mbona mnanifanyia hivi? Mbona mnafanyia hivi jamani?
Sasa sio mwizi kakutajaje? Mengine kama ya nini?
Msingizia mimi simjui huyu.
Tuliiba wote. Tuliiba wote.
Hivi kweli jamani, chupi hizi kweli mwende mkaibe vyupi? Hizi vyupi mnaiba mvae nyie au wakavae wake zenu? Mbona mambo mengine ya ajabu jamani?
Mimi tunawashangaa hawa.
Mama mjumbe, huyu kanisingizia mimi sipo humu.
Tulikuwa wote, tulikuwa wote.
Kakusingizia wapi wewe? Kakusingizia wapi? Mbona wengine hawajawasingizia hapo?
Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Hao watu wanatakiwa wachome moto, watazoea.
Ndio. Sio nyumbani kwangu.
Sio wa kuwachoma moto. Hawa sio wameiba CHUPI?
Ndio.
Hizo hizo CHUPI walizoiba. Wavalisheni wakazunguke huko, siku nyingine wataacha kuiba.
Hiyo kweli.
Kaeni hapa.
Hiyo kweli.
Kabisa huyu.
Mvalishe huyu
Wavalishe kichwani, wavalishe kiunoni.
Kiunoni hiyo sio valishe kichwani.
Sasa unawavalishaje kichwani? Wavalishe kiunoni huko, sio
Mimi sio mwizi jamani.
Wewe mveshe
Hapa.
Huyu anakataa nini?
Ndio unapelekea mchumba wangu. Umependeza
Wewe unavalisha mguu mmoja, CHUPI inavaliwa hivyo.
Vaa CHUPI.
Wewe vaa CHUPI hiyo, mbona unafanya wewe mtemi?
Wewe
Hapana, mjampiga vizuri huyo.
Hebu mvalisheni.
Mpelekeni huko.
Vaa vaa vaa. Vaa vaa vaa.
Tunadhalilishana hivyo jamani, tunadhalilishana.
Mwezi wa Mungu aje.